Mtazamaji wa Reli TV, tupo kilomita 0, jengo la Tanzanite, stesheni ya SGR Dar es Salaam. Hapa leo tumempokea Comrade Amos Makalla ambaye ni katibu itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi. Amesafiri na treni hii kutoka Morogoro hadi hapa Dar es Salaam takriban lisali 1.5. Ana mengi ya kusema baada ya kupakia treni hii. Hebu tumsikilize.
Nimefurahi kuwa miongoni mwa abiria ambao wamesafiri na treni hii kutokea Morogoro kuja Dar es Salaam.
Kama una maswali, maoni au unahitaji maelezo, uliza kwa wafanyakazi waliovalia reflekta zilizoandikwa TRC na vitambulisho vilivyoandikwa neno TRC.
Nilikuwa Iringa kikazi na nikaona kwamba naweza kumbe nikaishia Morogoro alafu nikafika Dar es Salaam kwa kutumia treni hii.
Utasaidiwa. TRC inakushukuru sana kwa kusafiri nasi na inakutakia wakati mwema.
La kwanza ni huduma nzuri, ni treni nzuri, haichoshi na hakika tumepiga hatua kubwa sana ya maendeleo, na katika hili tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, aliyoifanya.
Karibuni sana.
Mimi nakumbuka nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati Samia Suluhu Hassan anachukua urais. Kipande hiki cha Dar es Salaam Morogoro kwa wakati ule kilikuwa 42%, lakini amefanya kazi kubwa, kimekamilika Dar es Salaam Morogoro, na wakati wote naambiwa itazinduliwa sasa Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kwa hiyo ni kazi kubwa iliyofanyika. Leo hapa tuna abiria kutoka nje ya nchi wanasafiri na sisi. Kwa hiyo na sisi sasa yale tuliyokuwa tunayaona nje ya nchi tukienda Ulaya, sasa tunayaona Tanzania. Kikubwa nataka niwaambie Watanzania, juzi tulikuwa na mjadala bungeni kuhusu hali ya deni la taifa. Haya sasa ndio mafanikio. Tunapojadili kwamba tunakopa, unaonyesha kitu kilichofanyika. Reli hii kuijenga kutoka hapa mpaka Morogoro zimetumika dola bilioni 1.2, na kutoka Morogoro kwenda Dodoma ni dola bilioni 1.9. Jumla Dar es Salaam mpaka Dodoma ni bilioni 3, dola bilioni 3.1. Sasa unaweza ukaona hii reli katika Afrika ziko ngapi?
Na mizigo yako yote, na kama umekutana na watoto, tafadhali hakikisha umeshuka nao.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunaposema kwamba serikali imekopa, jicho letu liwe katika miradi hii mikubwa ambayo inaonekana na ambayo ina manufaa.
Kuna wafanyakazi wa TRC wapo kwa ajili ya kukuelekeza jinsi ya kutoka nje ya jengo letu.
Wenzetu nchi za nje ambazo Afrika Mashariki na Afrika wamekuja hapa, amekuja rais wa nchi mmoja kuja kujifunza Tanzania imewezaje.
Tuna lifti za umeme, tuna lifti za umeme za ngazi na tuna ngazi za kawaida. Mpendwa abiria, kuna wafanyakazi wa TRC waliovalia reflekta na vitambulisho vya TRC wapo tayari kukuelekeza jinsi ya kutoka nje ya jengo letu.
Kwa hiyo tunaposema tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono yake, kwa uchapakazi wake na maelekezo yake, na kufanya hivyo mafanikio yanaonekana.
Kama una maswali, maoni au unahitaji maelezo, tafadhali kuna wafanyakazi wa TRC wapo kwa ajili ya kukusikiliza.
Kwa hiyo Watanzania tuangalie kwamba nchi yetu ilikuwa wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi.
Na ukitoka nje ya jengo letu,
Kwa hiyo ni jambo kubwa la kujivunia, na kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, mimi nasema kongole kwa Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
kulia kwenye jengo letu kuna bajaji na bodaboda wanapatikana pale, watakusaidia jinsi ya kurahisisha usafiri mahali unapoelekea.
Na hapa ndo tunaposema utekelezaji wa ilani umefanyika na maendeleo huwezi kuyaona kwa tochi.
Kuna bajaji na pikipiki maarufu kama bodaboda.
Ushauri wangu kwanza, nimefurahi, unajua nilikuwa naangalia usalama wa reli yenyewe. Wamefanya kazi kubwa sana ya kuweka fence, kuna wanyama, kuna watu. Kwa hiyo nimeona kwamba hilo wameliona vizuri. Kwa hiyo niwaombe na Watanzania walinde miundombinu hii. Jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama haviwezi kulinda kila hatua moja ya reli. Kwa hiyo kila mwananchi reli inakopita awe mlinzi. Hivi vitu ni adimu sana. Tanzania ni nchi ambayo inaweza ikapigiwa mfano kwa maendeleo haya ya kuwa na reli ya kisasa ya SGR. Mengi mazuri naona yanakuja.
Kitunze kidumu kikufae. Hayo ndio maneno ambayo yanatiwa ragba na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Comrade Amos Makalla. Tutunze treni yetu hii yenye kiwango cha kimataifa, na kama unavyoelewa Agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, usafirishaji wa abiria unaanza mwezi huu Julai kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Shime shime, hima hima, uje upakie treni hii, usingoje kuhadithiwa. Sina la ziada kutoka hapa Kilomita Zero, nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Bonde. Mimi ni Othman Hidi, hadi wakati mwingine, kwaherini.